Hili la prepaid meter ilikuwa aina fulani, lakini tulivyokuja kuruhusu watu kuja katika wizara tumepata mawazo mengi mapya. Lakini lingine ambalo naloliona hapa, Katibu Mkuu, tuweke soko huria, Lakini tuje na standard ya mita, tusije tukawa na utitiri, maanake utakuja kuwa na mita kila mmoja ana mita yake inavyocheza. Tukubaliane tuwe na standard kwamba mita hizi ndio tutakazozitumia na tutaweka wadau huru waje, mwisho wa siku hizi gharama zitashuka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima kwamba hili jambo tunalolienda kwa sababu ni la kwanza, basi tuliwekee utaratibu mzuri namna wa kwenda nalo. Mathalan tukasema tunaweza tukaanza tu na viongozi. Kwa mfano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wabunge wapo wangapi? 300 tu. Tukasema tunaanza na waheshimiwa wabunge wote. Hilo linawezekana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wala halina sababu ya kuogopa. Mwisho wa siku, kabla hatujaenda huko, waheshimiwa wabunge watakuja kutupa mawazo mazuri juu ya namna nzuri ya kwenda nalo. Kwa hiyo hili jambo tunapokwenda nalo, tusiachane na kamati. Twende na tuweke utaratibu ambao kamati yetu mtatuongoza, ili mwisho wa siku tutakwenda nalo mwendo mzuri na mwisho tutalimaliza vizuri. Lakini lingine ambalo naliona, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hatuwezi tukasema kwamba prepaid wote tumekubaliana kwamba ndio mwarobaini. Hatuwezi tukamaliza kwa wakati mmoja, lakini busara ituongoze. Tunaenda sawa electronically, kwa maana sasa hivi unified bill system, kwa sababu tulikuwa tunaona na tukaja na haya mageuzi. Unakuta mwananchi anapata mshahara wake labda mwisho wa mwezi, lakini bili ya maji anakuja kupokea tarehe 18. Tukasema hiyo hapana, ndio tukaja na hii unified bill system. Kwa hiyo tuliongeze msisitizo ili katika kuhakikisha kwamba mwananchi huyu kwanza analipa kitu halisia, lakini chenye ushirikishwaji. Kwa hiyo wakati tunakwenda kwenye prepaid meter, nadhani tuliongezee nguvu hususan kwa wasoma mita wetu kwenye ushirikishwaji wa wananchi, ili kuondoa malalamiko ambayo hayana ulazima.
Lakini hizi mita pia zitakuwa zinaruhusu hata kuhama na unit zako. Unaweza kukaa nyumba X unatumia maji kwenye ile prepaid, ukihamia nyumba Y unaweza ukazichukua zile mita zako, maamini zile unit zako ukahama nazo, na tutakupiga kapenalty kadogo sana. Kama ni unit 10 unaweza tukachukua unit moja kama taasisi sasa ukahama nazo, hii itaruhusiwa pia. Lakini pia hata kama mwenzako ameishiwa maji unaweza ukamgawia. Kwa hiyo unaweza kumuongezea salio kwenye hizi prepaid. Kwa hiyo ni ziko advanced, lakini pia vile vile zitakuwa zinakupa alert ya usomaji. Kama leo toka asubuhi mpaka jioni umetumia maji mengi, itakwambia hata kama uko safari kwenye simu yako kwamba unit zimekwenda kadhaa kwa siku ya leo, ili mwisho wa siku usije kuwa na bili kubwa hapo baadaye. Kwa hiyo tunazicustomize kwa namna ambavyo tunazitaka, na kati ya mwezi wa 7 mpaka wa 9 tutakuwa tumeshafanikisha hili zoezi na mtalishuhudia.
Tumefikia mahali pazuri ambapo mi nasema kuwa tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na naamini maji ni uhai, watu watakubali, nafikiri hawatakataa, kwa sababu ni matatizo sasa hivi kubandikizia bei ambayo sio yenyewe. Lakini baada ya kikao hiki zege hailali, tunamaliza kabisa, kwa sababu ripoti yetu pamoja na ya waziri lazima iende bungeni wiki hii. Waziri, tumalize kila kitu, na mawazo tunayoyapeleka ni ya kwetu ambayo yamewabeba Watanzania.
Kama itawezekana, kwa sababu ni kweli kilio cha bili kubwa za maji kwa wananchi ni kikubwa sana, na sidhani kama wananchi wanaweza wakajisemea tu. Lazima tuende tukaangalie, inawezekana miundombinu yetu tunayoitumia ni miundombinu ya zamani. Mfano Arusha pale leo tumeleta mradi mkubwa sana wa maji, mradi bora kabisa wa bilioni 520, lakini maji yale yanaingizwa kwenye mfumo wa maji wa zamani ambao ulikuwepo. Sasa hatujui huo mfumo pengine una changamoto gani. Kwa hiyo ni vizuri na sisi pia kama mamlaka kwenye uwekezaji huu tuangalie maeneo mapya tuliyowekeza, lakini turudi pia kwenye mifumo ya zamani tuangalie namna ya kuifumua Kuweka mifumo mizuri zaidi ili changamoto isiweze kuwepo.
Hata hawa vijana hawa ambao wanatumwa kwenda kusoma mita, sijui labda waheshimiwa wabunge watathibitisha hapa, hawana ushirikishaji na mwenye nyumba, wanafika pale kama askari. Mimi mwenyewe wananikutaga siku zote, lakini hawajawahi kuniita hata siku moja kwamba mzee, leo tunasoma njoo ushuhudie. Unakuta tu huyo, nauliza nani, anasema msoma mita ameshasoma, amefungua geti, anaondoka. Sasa huo inakuwa sio sawa, lakini kama ingekuwa wana ushirikishaji wa kuita labda kijana wako, bwana, unaona tulisoma mara mwisho ilishia hapa, hii ya pili, ile ndio inayoleta malalamiko, kwa sababu anasoma mwenyewe na anahukumu mwenyewe, wewe unatumiwa tu kwenye message, usomaji wa kwanza ulikuwa huu, wa pili ulikuwa huu, lakini hukushiriki. Kwa hiyo message umepata kweli Profesa Ndakidemi, lakini hujashirikishwa. Kwa hiyo hujui kama hiyo message inakuambia kitu ambacho ni sawa au inakuambia kitu ambacho sio sawa.